Mungu. Tukasoma kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Lakini la pili, unakuwa na nguvu ya utendaji unaoambatana na sifa ya mtoto wa Mungu. Nguvu ya utendaji. Kama mtu anayezaa mtoto akafanikiwa kupata mtoto na mtoto akazaliwa, lakini kama yule mtoto hana nguvu za mwili, jina linabadilika, anaitwa kilema. Sasa Yesu hakuja kuzaa kilema. Yesu amekuja kuzaa watoto alafu wakawa na afya. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Lakini mimi Yesu nimekuja ili muwe na uzima, kisha muwe na huo uzima wa utele. Haleluya. Kwa sababu gani? Anategemea kwamba mtoto anapozaliwa anakuwa, na katika kudhihirisha habari ya ukuaji ni nguvu za mwili alizonazo, na katika nguvu za mwili alizonazo, hizo nguvu ziambatane na maarifa, hizo nguvu ziambatane na hekima, hizo nguvu ziambatane na akili. Kwa hiyo Yesu amekuja kuzaa watu pale msalabani, na anapokuzaa anategemea uwe na akili, uwe na nguvu, uwe na maarifa, uwe na hekima, kwa sababu Mungu tabia yake ni hiyo. Kwa hiyo ukiwa huna akili, huna hekima, ni kwamba utatofautiana na Mungu, na sifa ile ya kuzaliwa na Mungu inakuwa ni kitendawili. Lakini anasema kwamba nguvu ya utendaji unaoambatana na mtoto wa Mungu. Kwenye kitabu hicho cha Wakorintho wa pili lilimtokea mtumishi mmoja ambaye anaitwa Paulo, akasema hivi kwenye Wakorintho wa kwanza sura ile ya 9 mstari wa 12, Biblia inasema, maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipohubiri Injili. Ole wangu. Kumbuka katika mwili Paulo ameshazaliwa, akakuwa na nguvu zake, akapewa na uweza. Lakini kwa mara ya pili Paulo anazaliwa kiroho, anashiriki uzaliwa wa msalabani. Na anaposhiriki uzaliwa wa msalabani, sio zile nguvu tena za kubeba maji, bali anatakiwa kuwa na nguvu za roho. Haleluya! Ambazo nguvu za roho ulimwengu utatambua ya kwamba huyu ana kitu, utatambua kwamba huyu ananifaa, utatambua ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, utatambua ya kwamba huyu ni mwimbaji, utatambua ya kwamba huyu ana maarifa, utatambua kwamba huyu ana roho ya hekima. Kwa sababu gani? Ni mtoto aliyezaliwa lakini akakubali kunyonya maziwa ya mama yake. Na alipokubali kuzaliwa na akakubali kunyonya maziwa ya mama yake, atatoka kwenye kipindi cha kichanga, atakuja kwenye kipindi kingine ambacho anatakiwa anywe uji. Haleluya. Mtoto anapozaliwa kiafya anatakiwa akae miezi 6 akiwa ananywa maziwa bila kunywa uji. Kwa nini? Ili apate maziwa sahihi, si ya ng'ombe wala si ya kopo, ili afya yake, mishipa yake, mifupa yake iimarike. Wakifa wasipate aibu, wazikwe. Lakini mimi na wewe wa kanisa hili tumeokoka, tumemkubali Yesu, maana tuna mahali tunaenda. Haleluya, haleluya. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 anasema kwamba naenda kuandalia mahali ili mimi nilipo na ninyi muwepo. Yesu ameenda kukuandalia mahali, ndio maana akakubadilisha jina, akaweka chapa kwenye moyo wako na akachukua lile jina, anakuandalia kiti chako ili baada ya maisha haya uende ukakae kwenye kiti cha enzi. Haleluya. Hayo ndio. Kama ni mwili unaobaki, hao walionao huo mwili watahangaika nao, wakikubali waweze kupata harufu mbaya, washindwe kula, ni shauri yao. Lakini mimi niliyemwamini Yesu Kristo, ufufuo na uzima ni siku ile, lakini kutenganishwa mimi Theobald na huu mwili, hiyo wala haijalishi wala isifanyie kazi. Nafanya kazi kusago nimpendeze Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wewe kwanza, kwa asili Mtoto aliyezaliwa na Mungu. Lakini maandiko yanaendelea kusema hata kwenye kitabu cha Zaburi kwamba ninyi ndinyi miungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema mtoto wa nyoka ni nani? Ni nyoka. Kwa hiyo mtoto wa Mungu naye ana sehemu ya uungu ndani mwake. Na kama ana sehemu ya uungu ndani mwake, ni kwamba anatakiwa aishi maisha kama ya baba yake. Ndio maana Mungu alisema kwamba iweni watakatifu, maana mimi Mungu wenu ni mtakatifu. Na Daudi akasema kwamba ninyi ndinyi miungu, kwa sababu roho ya Mungu inakaa ndani mwenu, na roho ya Mungu inapokaa ndani mwenu mnapaswa kuishi maisha matakatifu. Ndio maana akasema kwamba iweni watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Lakini akasema kwamba pia katika utakatifu muwe na maisha ya ukamilifu. Akasema iweni wakamilifu kama mimi Mungu nilivyo mkamilifu. Haleluya. Takiwa kuishi maisha ya ukamilifu tunapokuwa kazini, tuishi maisha ya ukamilifu tunapokuwa kanisani, tuwe watu ambao waliotamka maneno kwa ukamilifu tunapokuwa tunazungumza na ndugu, jamaa na marafiki. Kwa sababu gani? Tabia ya Mungu aliye hai, aliye mkamilifu hata kunena, akasema ndio yenu iwe ndio na hapana yenu iwe hapana, maana hayo yazidio. Mungu hana tabia ya kuropoka na kusema sana. Anasema kwamba watoto wa Mungu watakuwa na maneno machache lakini yenye nguvu na kubadilisha huu ulimwengu, kuubirua chini juu, kwa sababu wana maneno machache, lakini katika hayo maneno machache yana Mungu ndani yake na yanaweza kubadilisha ulimwengu kwa utukufu wake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sehemu ya kwanza tuko nayo tayari. Tuko nayo. Sura ya 11 mstari wa kwanza. Isaya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Utasoma hapo. Wewe utasoma mpaka wa tatu. Lakini ya kwanza, basi litatokea chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Tunakumbuka kwenye Yohana sura ya 15 Yesu amezungumzia habari ya mzabibu, si ndio eh? Lakini chini pale akazungumzia habari ya matawi, na katika matawi akasema kwamba haya yanatakiwa yazae nini? Matunda. Aliyekuwa anazungumzwa alikuwa ni Yese, lakini Yese alitajwa kama ule uzao endelevu, atazaliwa Mariamu, na akizaliwa Mariamu atatokea Yesu, na akitokea Yesu hao ndio watakaozaa matunda yapasayo toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo akasema kwamba basi litatokea chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Sasa litazaa matunda. Kwa hiyo hapo kwenye mstari wa pili tunajifunza vitu sita ambavyo Mungu ameviweka ndani ya mtoto wa Mungu, ambavyo anavitazamia. Kwa sababu Mungu haokoi mtu alafu akawa boya, akawa hana kitu. Mungu hajakuokoa uwe mshirika ukaa kanisani na kutoka, lakini Mungu amekuokoa ili uwe mwanafunzi na hatimaye kwenye wanafunzi wako uweze kuwa mwalimu. Maana tabia ya mwanafunzi anakuwa, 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 kwa sababu anayetaka kujifunza huyo anaitwa mwanafunzi. Anayejifuata neno ili ajifunze huyo anaitwa mwanafunzi. Na mwanafunzi anapojifunza, maandiko yanasema kwamba anakuwa na anakomaa, anafanana na mwalimu wake. Na anapofanana na mwalimu wake ni kwamba mtu huyo atakuwa na akili, atakuwa na ufahamu. Sasa kwa sababu kuna akili za kawaida, kuna ufahamu wa kawaida, Mungu akawekeza vitu ambavyo vinaitwa roho ya Mungu. Haleluya. Anasema hivi, na roho ya Bwana atakaa juu yake. Biblia inasema hivi, roho ya hekima. Ya kwanza roho ya hekima, kwenye mstari wa pili. Roho ya hekima. Mungu anataka mtu ambaye amezaliwa awe na hekima. Na anakuwa na hekima kwa ajili ya kushinda vishawishi katika maisha yake. Anakuwa na hekima kwa ajili ya kufanya shughuli na kazi bila vikwazo au bila kumtenda Mungu dhambi, kwa sababu ya ile hekima ya kiungu iliyo ndani yake. Huko nje wako watu wenye hekima lakini hawana ujuzi dhidi ya ushindi wa dhambi. Ujuzi dhidi ya ushindi wa dhambi unategemea na wewe kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haleluya. Ukimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hapo ndipo ambapo ile hekima ya Mungu, vikwazo au bila kumtenda Mungu dhambi, kwa sababu ya ile hekima ya kiungu iliyo ndani yake. Huko nje wako watu wenye hekima lakini hawana ujuzi dhidi ya ushindi.
Wa dhambi. Ujuzi dhidi ya ushindi wa dhambi unategemea na wewe kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haleluya. Ukimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hapo ndipo ambapo ile hekima ya Mungu inakaa ndani yako, ili unapofanya kazi uwe salama, unapofanya biashara uwe salama, unapofanya injili uwe salama, unapofanya ualimu uwe salama, unapokuwa unahubiri uwe salama. Kwa hiyo kila kitu hapo iko hekima ya Mungu ndani mwako, kwa sababu injili ni habari njema. Haleluya. Kwa hiyo mtu huyu ambaye amemwamini Yesu akakubali kukaa kufundishwa, Mungu anaweka roho ya hekima ndani. Kwa hiyo wewe hapo roho ya hekima ya Mungu iko ndani mwako, na kama haiko ndani yako, fanya bidii, kaa kama mwanafunzi kwenye darasa, ili Mungu aidhihirishe hiyo hekima ya Mungu ndani yako. Haleluya. Lakini nyingine, anakupa roho ya ufahamu. Amekupa hekima, lakini anakupa na roho ya ufahamu. Ufahamu ili ujielewe wewe ni nani, ili ujifahamu kwamba wewe ni nani, ili ufahamu jinsi ya kuwaendea watu, ili ufahamu jinsi ya kuzungumza na watu, ili ufahamu jinsi ya kuwatia watu wengine moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakupa roho ya ufahamu, anakupa hiyo, lakini pia anakupa roho ya ushauri. Roho ya shauri ni roho ambayo inaweza kumpa mtu majibu ambayo alikuwa hako nayo. Haya majibu hana, lakini akimfikia mtu huyu ambaye mwenye roho ya shauri, ana ushauri mzuri, hata kama hafanyi biashara fulani. Ndio maana hata sisi wachungaji, naweza nikakushauri kufanya biashara, lakini biashara sijawahi kuifanya, lakini ukafanya ukafanikiwa. Kwa sababu gani? Roho ya shauri iko ndani mwangu. Mchungaji hata kama akiwa hajaoa, kuna roho ya shauri ya ndoa ambayo hiyo roho ya shauri ni mwalimu Yesu aliye ndani yake. Anaweza akakushauri kwenye ndoa na ndoa yako ikaenda vizuri, lakini yeye hajaoa. Lakini watu hawaelewi. Wakati mwingine mchungaji au mama hana mke au hana mume, anasema hata nishaurije yule hana mke hana mume. Sio kwamba mwenye mke na mume ndio anashauri, inategemea na roho ya shauri ya Mungu iko ndani yake au la. Kwa hiyo roho ya shauri iko ndani yake, anaweza akakushauri vizuri ukafikia malengo yako. Anaweza akakushauri vizuri ukaushinda umaskini. Anaweza akakushauri vizuri ukaushinda ufukara, hata kama yeye hana hela, lakini wewe ukaona hela. Na Mungu ameweka watumishi wa Mungu ili wafanye wewe ufanikiwe hapa duniani mara 100 na kisha kwenye ule ufalme mwingine. Kila kitu, lakini ulivitumia kwa anasa. Na huyu alipewa umaskini, alikuwa anakuja kwako, hata chakula kizuri ulikuwa humpi, paja la kuku ulikuwa humpi, ulikuwa unampa mifupa ambayo anapaswa kula mbwa. Sasa leo hii, lakini na yeye huyu hapa anafarijiwa. Yesu anakufuta machozi ya mwaka jana, anakufuta machozi ya mwaka. Yaani huko mbinguni unakula raha, lakini Bwana akikuangalia hivi anaona bado una machozi ya duniani wewe. Ah, na wewe hivi Bwana, mimi tayari nishakuja kwangu, sio na wasiwasi eh. Ah, na hivi Bwana, sasa wewe sasa atatufuta machozi, Biblia inasema, si ndio jamani? Atatufuta machozi. Tunapita kwenye mambo mengi, tuna machozi ya aina mbalimbali, lakini tukikosa ufalme wa Mungu, haya machozi hayatahesabika. Kuna machozi namba moja yanatusubiri kwenye moto. Wako hai kwenye moto, hawafi. Akiingia kifuani huku anatokea huku mgongoni. Maumivu ni yale unayoona duniani. Kwa nini leo tusimtumikie Mungu na tukaenda mbinguni? Amina, amina.
Alpha Dream Media, Injili kwa wote.